Kwenye moja ya video nilizoweka hapa karibuni, nilieleza kwa nini gaidi Osama alizikwa baharini, japo yawezekana wakati wa uhai wake aliwaeleza watu wake wa karibu anavyotaka azikwe. Sasa wacha turudi kwa mtu mwingine ambaye aliacha maagizo maalum ya atakapokufa. Wengi tunafahamu kuhusu mabomu ya Nagasaki na Hiroshima yaliyobadili kabisa historia ya dunia na kuonyesha ni namna gani mabomu ya atom yanaweza kuharibu maisha ya watu na uso wa dunia. Sasa rubani aliyeachilia bomu la kwanza kabisa la atom katika mji wa Hiroshima aliitwa Brigadier Paul Tibbets, na siku hiyo alikuwa akiendesha ndege aina B-29 Superfortress ambayo inafahamika kwa jina la Enola Gay, jina ambalo aliipa yeye mwenyewe kwani ni jina halisi la mama yake. Kutokana na madhara ya bomu hilo na namna lilivyoamsha harakati za kupinga matumizi ya mabomu ya atom na baadaye nyuklia, Paul alijua kabisa ipo siku jambo hilo litamrudia. Hivyo akaamua kutoa maagizo kuwa asizikwe katika makaburi ya heshima ya taifa hilo wala popote pale, bali mwili wake uchomwe moto. Alipoulizwa kwa nini hataki kuwe na kaburi lake, alidai kuwa hataki sehemu atakayozikwa iwe kijiwe cha watu kufanya maandamano ya kupinga matumizi ya mabomu ya nyuklia. Kwa bahati nzuri, Paul aliishi muda mrefu sana. Ilipofika mwaka 2007, akiwa na umri wa miaka 92, alifariki dunia na mwili wake ukachomwa kama alivyotaka iwe. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi.